Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi ni mchungaji naitwa Pastor Nyundo, bila shaka unanifahamu, lakini nikatamani tupate shirikishi kile kitu tulichokipata leo ibadani. Leo tulikuwa na somo zuri kupitia kwa mtumishi mmoja mzuri wa Mungu, na somo hilo lilikuwa linahusu mada kuu sana, ilikuwa ni Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ni uhai kwetu sisi katika kanisa la leo. Pasipo Roho Mtakatifu, hiyo ni dini, sio kanisa. Na ili Mungu apate kuwahudumia, miujiza na ishara na matendo makuu yaendelee kufanyika mahali hapo, ni kwamba lazima ashuke Roho Mtakatifu na awajaze, kwa maana Roho Mtakatifu yeye ni zawadi ndani yetu. Tulishapewaga ahadi na Yesu kwamba anakwenda kwa Baba. Anapokwenda kwa Baba ataenda kumwomba Mungu kwamba ashushe msaidizi ambaye atatusaidia sisi, ambaye huyo yeye hataonekana katika macho haya, bali ataonekana katika macho ya ulimwengu wa roho, ambaye yeye huyo anaitwa Roho Mtakatifu, kwa maana yeye hufanya kazi kubwa sana hata kizazi cha leo. Watu wanapona, miujiza mikuu, matendo makuu. Yeye ndiye kazi yake hiyo, anafanya matendo makuu, na yeye huyo, pasipo yeye hakuna kitu kinachofanyika. Niseme mtumishi wa Mungu unanisikiliza, nimemwona Mungu akifanya matendo makuu, nimemwona Mungu akiponya vipofu kwa jina la Yesu kupitia mikono hii Mungu aliyenibariki, na amefanya hii kwa neema tu, ni neema na utukufu wa Mungu. Nimemwona Mungu akiwapa watoto waliokosa watoto miaka mingi. Nimemwona Mungu akifanya miujiza na ishara na matendo makuu. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, tupo pamoja online. Shalom, barikiwe sana. Amen.